Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Jambo.
Mzima.
Poa. Kwanza tuanze kwanza moja kwa moja. Wewe timu yako ipi labda ndio unaipenda zaidi?
Amini wana Simba.
Simba. Kama sikosei leo mna mchezo. Vipi unadhani kuna mnaweza mkapata ushindi?
Tunaweza kupata ushindi.
Kwa nini?
Kwa juu sisi kama utacheza mpira wa wazi tunashinda. Tatizo mechi tunacheza, yani timu tunacheza nazo zote watakuwa wanakania, wacheze mpira wanakania. Ndio maana mchezaji wetu amemuumiza leo, atakuwa na mechi zaidi ya 3. Unaona bana. Kwa hiyo kama utacheza mpira wa wazi alafu na marefari ndio wanatuharibia mpira. Waamuzi.
Tuzungumzie usajili kidogo. Nadhani una taarifa kwamba Simba wamemchukua Saido kutoka Geita Gold. Usajili huu unaweza ukaipeleka Simba kwenye nafasi moja.
Yaani wapeleka Saido ni kifaa kizito sana pale. Yaani pale tuna burudani.
Vipi sasa vipi harakati za bado mna ndoto za kutetea ubingwa?
Naam, ubingwa. Ubingwa bado wako hajawa mtu bingwa. Leo jamaa atakuita pointi 9, leo tukishinda ni pointi 6. Na bado mechi zinaendelea.
Kama kuna tetesi ambazo zinasikika kwamba Simba wanashamleta kocha mpya, huoni kama hii ni kumkosea adabu Mgunda?
Hapana. Hapana, ni lazima tutafute mtu ambaye kwamba kama itawezekana kutafuta mwenye CV ambazo ziko sahihi. Kwa hiyo tunaingia katika masala ambayo ya kimataifa. Sasa kama masala ya kimataifa ni lazima tutafute mtu ambaye ataendana na karibu ya mchezo huo.
Kwani Mgunda hawezi?
Mgunda anaweza, lakini bado sasa inabidi ashirikiane na yule ambaye kidogo amekuwa na uwezo mzuri. Mgunda sio mbaya, Mgunda ni mzuri sana.
Unatamani timu yako ya Simba baada ya kumchukua Saido ni mchezaji gani ambaye labda unatamani asajiliwe katika hili dirisha dogo?
Naam.
Unatamani mchezaji gani ambaye asajiliwe sasa katika hili dirisha dogo, sababu dirisha lishafunguliwa?
Bado mapema mno. Tunatizama viongozi wetu watuambia tusubirie, wenyewe watatufanyia mambo.
Lakini unasikia mtani anataka amchukue Miquissone.
Sidhani, si kweli. Mpaka unajua nafikiria si wana Simba wawe wapole, viongozi wetu wenyewe tuwasikilize, ambayo yule mtu atatuletea basi tuwe sahihi kubaliana nao.
Kwa nini?
Unaona bado.
Lakini timu ya mtani umeiona?
Naam.
Mtani umemuona jana?
Mtani anatumia nguvu kubwa sana. Mtani anatumia nguvu kubwa sana.
Kivipi?
Wewe ukitizama hata ile goli la tatu lile lilikuwa offside lile. Watu watatu walikuwa wamezidi. Yaani uamuzi wanaharibu mpira, wanaharibu mpira. Azam walikuwa wamembana mtani si kawaida. Wenyewe wanatuharibia mpira sana.
Kivipi wakati kila mtu alikuwepo na watu wakasema ni goli?
Watu watatu wamezidi, watu watatu goli gani wamezidi? Goli la tatu lile.
Kwa hiyo wewe unakataa kwamba mtani hayuko katika kiwango kizuri.
Yaani mtani yeye yupo yupo tu. Yeye anatumia nguvu za ziada mtani.
Lakini kumbuka Azam alikufunga pale pale kwa Mkapa.
Azam ameshinda na ndio maana mimi nimecheza mpira wa wazi.
Wazi kwa maana.
Mpira wa wazi ni mpira ambao yani hauna faulu hauna nini. Unaona bana? Sisi mtu akija kwa mpira huo tunapiga paka goli 5. Lakini ukileta mpira ambao wa kiato sijua nini wa vurugu, si hatuwezi. Ndio maana wametumizia wachezaji wetu.
Lakini hata Mayele naye alikuwa anakabwa, anaumizwa, lakini mbona kwa kwenu nyinyi imekuwa kama imezua mzozo hivi?
Hata na yeye yani Mayele kuna wakati amepiga kiatu, sheria yake ile ilikuwa ni kadi ile, lakini anibebwa. Amenyosha kabisa mguu ule Mayele.
Moses Phiri ameumia. Vipi unaonaje sasa kwenye zile mbio za kuwania tunzo ya mfungaji bora?
Mfazi bora unajua, najua maana utaona kama Kagera wenyewe walikuwa wanacheza na fili ili wamuumize, ili watudhoofishe. Lakini kwa Saido amekuja hawezi kutudhoofisha. Sisi tunataka ubingwa. Sisi hatutaki magoli nani mchezaji bora wala ni tunataka ubingwa.
Na vipi mipango ya kimataifa?
Naam.
Vipi mmejipangaje kucheza kimataifa sasa?
Sisi mambo ya kimataifa ndio ya kwetu hayo. Wala mtu wala wewe mwenyewe unajua. Mwandishi wa habari unajua sisi kwa mpira wa kimataifa ndio kwetu. Kwa hiyo kule ni mpira wa wazi, mpira ambao unapigwa mpaka moyo unapata burudani. Sio mipira yetu hii ajabu ajabu hii.
Kuna Raja Casablanca pale juu.
Ya, wale wanatujua Simba ni kitu gani. Saizi wana homa saizi. Sure kabisa wana homa kuhusu Simba.
Kwa hiyo kwenye lile grupu ambao lipo Raja, Horoya, kuna mnaweza mkatoboa, si ndio?
Yaani tunatoboa katika mshindi wa kwanza wa pili sisi hatukosi.
Hao Simba.
Simba hao. Na kama nitakwambia Mwenyezi Mungu akipenda inshallah utakuja tena hapa nitakwambia.
Chama, tumzungumzie Chama. Kwa nini Chama akikosekana kidogo katika timu ya Simba kuna kama kuna yumba tofauti na mtani?
Mtani sijui maana hata Mayele jana akitoka jasho ingewatoka. Bila Mayele pale kitu hakifanyiki. Na si Chama pale ndio mpishi yule. Unaona na saidia kuja ndio anakuja kusaidiana na Chama. Kwa hiyo karibu zao ni namna hii, namna moja. Mayele unaona ameumia mpaka amechoka, wamlazimisha acheze, kutokea akitoka Mayele, yani jahazi lilikuwa limezama lile.
Na Faisal ndo huyo anaondoka.
Faisal yule mchezaji mzuri, mwache akatafute maisha. Mpira ni maisha. Tatizo la watu mpira ni maisha. Ndio maana Simba sisi mchezaji sisi akifikia bei sisi tunamtoa akaendelea na maisha yake. Hawezi kumbania mchezaji, ile ni ajira. Unaona bana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.